Katika majengo ya zahanati ya Bulangwa.
Mradi huu wa ujenzi wa zahanati ya Bulangwa ulianzishwa kwa nguvu ya wananchi tarehe 10 mwezi wa 7 2019 kwa gharama za shilingi milioni 116 na laki nane. Mradi huu unatarajia kuwanufaisha wananchi 15,000 kwa kuwapunguzia umbali wa kufuata huduma za afya, ikiwa ni pamoja na kupunguza vifo vya mama na watoto.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel akawasili katika eneo la ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya wa zahanati ya Ikuzi na kutoa rai kwa kamati za ujenzi za vijiji.
Ndugu zangu, kumekuwa na tabia ya watu wanaposimamia miradi kama hii wakifikiria ni miradi ya kutoa umaskini kwenye maisha yao, kumbe wenyewe wanachaguliwa kusimama kwa ajili ya watu wengine. Ukiona mtu anaambiwa utakuwa msimamizi wa mradi wa zahanati, ndugu zake wanampongeza, hongera, kwamba ndio anauaga umaskini. Sasa hii ni mali ya umma, utampaje mtu hongera? Maanake unamhalalishia awe mwizi.
Gharama za ujenzi wa kituo cha afya Namonge imekuwa changamoto, ambapo ujenzi wake ulianza mwaka 2012 bila kukamilika, na ndipo mkuu wa wilaya Bukombe akamhakikishia mkuu wa mkoa atasimamia vizuri miradi hiyo.
Kweli imeanza kujengwa toka mwaka 2012, na katika kipindi hicho inavyoonekana usimamizi wetu haukuwa mzuri sana, na kazi zetu zilikuwa za mtu yuko kwenye nafasi ya uongozi anatafuta rafiki yake ndio anakuwa kandarasi. Ile swala la kuhakikisha kwamba matumizi ya fedha, kiasi cha fedha kilichotumika na gharama vile vile ya mradi ambao utakao kuwa unaendelea kufanyiwa kazi vitakuwa vinashabihiana.
Wakazi wa kijiji hicho wanakabiliwa na changamoto za huduma za afya kutokana na kutokuwepo kwa kituo cha afya.
Linakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya 40,000, lakini huduma ya kiafya wanaifuata Uyovu, kituo cha afya. Ukiangalia ukiwa katikati ya makao makuu ya kata Namonge, umbali ulioko kutoka hapa makao makuu ya kata kwenda hospitali ya Uyovu ni kilomita 12.
Tunashukuru serikali kwa kutujengea zahanati. Akina mama wengi walikuwa wanahangaika hata wakati wa kujifungua.
Sisi tunatoka ni mbali, tena kuna hali ngumu sana, usumbufu wa njia kwenda kutoka Bwenda kufikia Runzewe ni shida. Angalau sana serikali imeona kwamba ile huduma ya hapa Namonge imetusaidia sisi.
Nazareth Ndekia, TBC, Bukombe, Geita.